Umewaangalia Yanga moto wao. Unazungumziaje?
Ana moto gani Yanga? Mbona timu ya kawaida kaka. Mnataka kulisha watu maneno. Moto.
Timu ya kawaida wamepostiwa mpaka Ujerumani Bundesliga kwenye ukurasa wao. Wamecheza na Augsburg.
Wewe umepostiwa Ujerumani, mimi nishapostiwa UEFA. Hujui? Au ulikuwa hujaanza kazi ya uandishi? Mimi nimepostiwa na UEFA, UEFA Champions League ya Ulaya. Imeposti klabu ya Simba na Dr. Mohamed Hamis ili ni posti, kaangalie. Miaka hiyo niko chuo kikuu.
UEFA.
Wakati Simba anakuja kucheza pala Sevilla, ulikuwepo? Mimi Dr. Mohamed Hamis nilikuwepo uwanjani wakati Simba inakuja kucheza na Sevilla hapa. Sevilla katoka kuwa bingwa Europa. Unajua maana bingwa Europa wewe? Alikuwa ni bingwa Europa mara nne, lakini UEFA Champions League alishawahi kuchukua hiyo Sevilla kutoka Hispaniola, kutoka Hispania ikaja kucheza na klabu ya Simba.
Ndio kama Augsburg wa moto.
Kaka Augsburg ana kombe gani kaka? Timu nafasi ya 16 kwa ni mkiani huko kaka.
Kamfunga Bayern msimu uliopita.
Acha zako. Ana kombe.
Kamfunga Bayern.
Mimi kaja Sevilla ana kombe la Europa. Hivi unajua kombe la Europa wewe? Yaani bara la Ulaya kombe la pili kwa udogo ni kombe la Europa League. Kawa bingwa kombe la Europa. Kaja hapa dakika 20 nishamtia goli 3. Dakika 20 3. Mwishoni dakika 75 ndio mwalimu Uchebe Patrick Aussems akaamua kutoa wale first 11 akaingiza wale team B kina Rashid Juma wale kina nani, ndio wale jamaa akarudisha goli zote. Lakini kwa ulimi huko hapa nikampiga mtu bao 4 kwa 5. Huyu acheza Augsburg hata haijulikani. Wewe mwenyewe unajua Augsburg. Tuongee ukweli. Wewe Augsburg unajua? Niambie ukweli. Augsburg unajua?
Sasa ukiangalia kuna msimamo wa Bundesliga.
Wewe kabla ya kuishona Yanga, Augsburg uko unaijua. Tuongee tu kweli. Usiongee dhambi, Mungu anakataa dhambi. Mimi mwenyewe ni Muislamu hapa nasali kila siku.
Mimi bwana mtu wa mpira. Kama unafuatilia mpira ligi ya Bundesliga, wapo Augsburg.
Lete siasa. Augsburg mimi nafuatia boli, lakini Augsburg nilikuwa sijui.
Unajua wamemfunga Bayern msimu.
Nilikuwa sijui Augsburg mpaka niliposikia kidogo ndo kuna timu inakuja kucheza na Yanga, hapo ndo nikaanza kuifuatilia.
Sawa, umeona jinsi walivyokimbizwa nani hapo?
Si Yanga imefungwa, wafanyaje?
Yaani Wajerumani unaambiwa Wajerumani wamepigiwa pila lao lakini
Uliona walipiga kashata za maana sana Ujerumani. Chama itoka na assist 0, dribbling rate 0.
nani?
Chama huyo nakupa rate za Chama. Fuatilia. Mimi ni footballer. Mimi ni mchambuzi wa masuala.
Ulimwangalia vizuri?
Sikiza. Mimi mchambuzi wa soka. Mimi ni mchambuzi wa masuala ya kisoka. Unaona vizuri? Fuatilia rate za Chama, dakika ambazo amecheza, alikuwa na dribbling rate alikuwa na 0. Accurate pass 2. Performance wise 14% kwa 100. Chance creation 0, chance creation. Assist 0. Shot on target 0. Shot off target 0.
Chama kupiga hata shuti moja.
Kaka, fuatilia mpira kaka. Ufuatilii. Uko wapi? Uko usingizini kaka? Amka. Mpira ni takwimu kaka. Kwa tuliwapo ambao wamesajili wa staff, wajue wa staff ndo hao.
Yanga wanaongea wenyewe kabisa, wanakuambia Wajerumani wamepigiwa pila lao, lakini Wajerumani wewe una
Mechi ilikuwa live Azam TV kama ulikuwa hujui, kaangalia marudio. Wanakudanganya. Walifikiria ioneshwi. Si waliwazuka bai mechi ni ndoo. Haiuzwi mashabiki. Na haitaoneshwa. Kwa wao wakajua hapa tutawadanganya wa Tanzania, tutawadanganya wa mashabiki wetu. Zamani kama nakumbuka kuna historia moja. Vilabu hivi hata Simba na Yanga vilikuwa vikienda nje kucheza. Miaka hiyo kabla TV hamna. Walikuwa wakija hapa wakitoka Uarabuni wanakuja kutuletea story za kufikirika. Bwana tumeenda Uarabuni huko tumenyanyaswa sana, tumeonewa, tumefanyaje? Sasa hivi mpira unaonekana kwenye pichi. Yanga wamecheza South Africa, si Tanzania tuna stream live tunaona.
kwa mpira mbovu
Mpira mbovu wa kawaida sana. Na wale kwa sababu, na kwa taarifa yako, wale wote waliocheza pa kikosi B. Fuatilia.
wale Augsburg.
Hakuna first eleven hata mmoja. Kikosi B. Na wale kikosi B walikuwa wanapewa experience kwa sababu kuna watatu kama wachezaji wawili mpaka watatu wanataka kuwapandisha kwenye kikosi A.
Kwa hiyo unamwambia mshabiki wa Yanga anayekutazama sasa hivi kwamba kikosi kilichocheza cha Augsburg sio wenyewe wale.
Kama unabisha nenda kwenye page ya Shafi Dauda kafuatilie. Shafi Dauda ni mtu ambaye ana experience ya soka Tanzania na la Ulaya, kasafiri sana, tumesafiri naye sana. Shafi Dauda. Fuatilia page yake, angalia alichoandika. Sio yeye peke yake. Fuatilia wachambuzi wakubwa kama mimi, wachambuzi wengine kama mimi wakubwa wa soka walichokiandika.
Lakini fuatilia platform mbalimbali za kidunia za kimpira zilivyoandika. Hakuna first 11 hata moja pale. Yaani wao wacheza ni kinda wale ambao walikuwa wanapewa majaribio kwa ajili ya kuangalia kama wanaweza wakaingia wakapandishwa kikosi, wakawa promoted manake kutoka kwenye timu ya kawaida kwenda kwenye timu kubwa.
Lakini
Mchezaji mkubwa pekee ambaye alikuwepo ni yule ambaye aliingia kwenye dressing room akawa anawapa mkono wa wachezaji wa Yanga.
Yule si alielewa mziki wa Max ndo paka akamfuata.
Alielewa wapi? Wale wanatangaza brand yao. Kwa wale alikuwa kumpa jezi aje nao Afrika.
Kwamba ngoja kwanza moto aliyouwasha Max inavyo.
Upi? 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 Alafu yule jamaa anajua Kifaransa, Max anajua Kifaransa, ndio maana alimfuata yeye. Unataka mfano Dickson Job wakati Kifaransa hajui? Unataka mfano Dickson Job wakati Kifaransa hajui? Je m'appelle.
Mbona tunaambiwa kabisa kwamba jamaa kaenda kumpa jezi Max kwa sababu ya moto ambao Max aliuwasha wa ndani. Mwisho wa siku jamaa yule fullback wa Augsburg.
Nani alikwambia? Nani alikwambia?
Fullback ile Augsburg.
Umemsikia wapi?
Fullback ya Augsburg
Nipe video, nipe clip ya kuzungumza hivyo nakupa 100,000 hapa.
ile. Ule moto.
Nipe hiyo clip ambayo kwa zungumza kwamba nimemfuata huyu mchezaji ni mzuri na nini. Mimi nakupa laki hapa.
Hajatamka yeye.
Ametamka nani?
Lakini si vyombo vimeandika.
Sasa vyombo na sio wewe ni mwandishi, takiwa udiki unasema ugo deep kwenye source.
Kwa hiyo kuona kazi aliyofanya Max siku ya kwenye mechi.
Kazi gani? Kazi sifuri. Shot on target 2, shot off target 0, chance creation 0, hana goli. Kazi gani? Dribbling rate 2 ya 10.
Sumaiona paka nani Kaizer Chiefs wameuona moto wake wametuma ofa.
Performance wise 18% kwa 100.
Mpaka Kaizer Chiefs wanamtaka.
Amekimbia kilomita 7.4 mechi nzima.
Mpaka Kaizer Chiefs anaamua kumtaka, maana wamelizishwa na performance yake.
Kaka, maneno tu amemtaka wapi? Tuoneshe document ya Kaizer Chiefs inamtaka Max.
Nasikia yule jamaa yule fullback anamwambia kwamba watu wanatania wanasema yule fullback anamwambia wewe na Jamali Musiala mna tofauti wa nywele tu.
Hamna kitu pale. Hamna wachezaji Yanga. Wewe kama unabisha hicho nachokwambia, njoo saa 1 kamili Benjamin Mkapa tarehe 8 mwezi wa 8. Simba na Yanga dabi ya Kariakoo. Ngao ya jamii ufunguzi. Saizi hakuna majini, tumeshakemea majini yote. Njoo pale tutakuwa uwanjani Benjamin Mkapa. Njoo pale. Kaka, si mchezo. Saizi uongozi umebadilika, unafanya kazi vizuri. Tunashukuru, tumeona kilio cha wanachama na mashabiki, kazi inafanyika.
Sema yani mimi sehemu ambayo mimi umeniacha hoi, nikiangalia tambo za mashabiki wa Yanga mitandaoni, mitaani, kwenye vijiwe vyao wanajivunia fomu ambayo kikosi chao kimeonyesha. Wewe sasa unaniambia zero.
Fomu gani? Fomu sifuri kaka. Fomu ipi kaka? Kaka,
Wewe watu wamecheza na Wajerumani uogopi?
nishakwambia tumecheza na Sevilla. Achana na Sevilla. Sisi tucheza na Everton. Unajua Everton? Walikuja hapa kwenye Sport Pesa tamasha, tukacheza na Everton, tukawagonga pale. Unacheza na Sevilla tu babu, unaanza kupiga piga, unacheza na hao au Subasi nani Usuguru nini wanahitaji?
Wanaitwa FC Augsburg.
Si unaona sasa siwajui. Unacheza nao ni kama vile Sinza Star ya pale Sinza, timu yangu naoshangilia Sinza Star hapa kijiweni. Unaelewa vizuri? Ndio ucheze nao kwanza kujitaa hapa. Wale wa kawaida. Yaani wale kama Sinza Star huko kwao. Ungecheza na Bayern Munich hapo sawa. Au na Borussia Dortmund. Anaweza huo?
Lakini si ndio Augsburg ambao wanacheza na kina Bayern.
Kaka tofauti. Kaka nimekwambia nimecheza na Sevilla ambayo inacheza na Madrid. Nimecheza na Sevilla ambayo inacheza na Barcelona. Na inagombania nao ubingwa Atletico Madrid. Hiyo Sevilla ambayo wewe ni ya moto imechukua ubingwa mbele ya Madrid, mbele ya Barcelona. Kaka sio mchezo wewe kaka. Nimecheza na Everton, timu ambayo inatoka ligi maarufu kwa ligi zote duniani Uingereza. Nikapostiwa na shirikisho la soka nchini Uingereza FA, wakaniposti, Premier League wametuposti, UEFA Champions League wakatuposti sisi mashabiki wa Simba na klabu yetu kwa ujumla. Kaka wewe acha wewe. Acha kabisa. Usiniletee mambo. Mimi ndio wa kwanza kupostiwa FIFA kule. Kule ni kupostiwa FIFA kule.
Wewe hapo Dr. Mo.
Kaka unabisha nini? Fuatilia kaka. Fuatilia. Kaka wewe bado fuatilia. Wasikudanganye hao tuporo. Hao ngogo wasikudanganye, fuatilia. Yaani ili uweze kuwa vizuri kwa takwimu, jipe muda wa kufuatilia vitu. Hao watakudanganya, unaweza kuamka asubuhi kwambia si ndio timu ya kwanza kufika finali ya CAF. Hawachelewi. Na kati timu ya kwanza kufika finali ya CAF Simba Sports Club.